Waliofanya nini? Akafanya nini? Mabaya kuliko wote waliofanya nini? Hiyo ni moja, alifanya mabaya kuliko wote waliomtangulia. Mbili, fungu la 31, ikawa kama, elewa lugha ya Biblia, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu. Mambo ya neno dogo tu. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Akamwoa nani? Akamwoa nani? Binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni. Akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Sio tu kumtumikia, lakini pia alifanya nini? Akamjengea. Sio tu kumtumikia na kumsujudia, lakini alimjengea Baali nini? Katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha nani? Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Lakini si hivyo tu, fungu la 34, alitoa kafara watoto wake. Alitoa kafara watoto wake kwa mashetani. Fungu la 34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Yoshua mwana wa nani? Wa Nuni. Mwana wa Nuni. Mwana wa Nuni. Mpendwa, fungu la 24 katika Wafalme wa Kwanza sura 16 fungu la 24 anasema akamjengea Baali nyumba katika kilima cha juu, akamjengea Baali nyumba. Ahabu akamjengea Baali shetani nyumba katika kilima cha juu, ili watu wapande kule wakafukize uvumba na majini na mashetani na vibwengo na vinyamkela na nguvu za giza, wachawi na waganga wa kienyeji wakaenda kule. Kumbuka Ahabu ni mfalme wa Israeli, taifa la Mungu aliye hai. Taifa la Mungu aliye hai. Kijana mbichi anaonekana ndani ya kanisa ni mtu mzuri, mtu ambaye anajua kuongea, anajua kujieleza, anajua kuomba, anajua kuhubiri. Kijana machachari aliyejazwa roho, watu wanamsifia, watu wanampenda. Lakini mpendwa, hekaluni alikwenda kama kawaida, hekaluni alikwenda kama kawaida, akaenda kwa Mungu wa Israeli, Mungu ambaye anamtumikia, Mungu ambaye anamwabudu. Akaenda mpendwa, akaenda kwenye hekalu lake, akaenda Ahabu, akampigia magoti Mungu wa mbinguni, akamsujudia, akamsujudia Bala, akamsujudia, akamsujudia Ahabu. Lakini alipotoka pale akaabudu kulia, akaishi kushoto, akaabudu kulia, akaishi kushoto. Alipomaliza ibada kwa Mungu wa Israeli, alipotoka Ahabu akaelekea Sidoni, anaelekea Sidoni, Ahabu anaelekea Sidoni, kwenda kwa mashetani, kwenda kwa majini, kwenda kwa waganga wa kienyeji na wasihiri. Anakwenda kule mpendwa, kwenda kuabudu nako, anaabudu. Akimaliza ibada anaenda kwa mashetani, akimaliza ibada anakwenda kwa mashetani, akimaliza ibada anakwenda kwa mashetani. Huyu ni Ahabu, huyu ni Ahabu. Lakini sio hivyo tu, akaanza kufanya urafiki na binti mpagani. Wakaanza urafiki wa kimapenzi na binti mpagani, kana kwamba haitoshi. Yaani kuabudu huku na yaani kumchanganya Mungu haitoshi. Akaamua kwenda kufanya urafiki na binti. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Kati ya Kristo na shetani? Pana ushirika gani? Akaanza kuchanganya, akaanza kuchanganya, akaanza kufanya urafiki. Anasema, oh, nitamuongoa, unajua nitambadilisha, unajua nitamwombea, unajua nitafunga ili naye abatizwe, ili naye aje kanisani, tuoane mpendwa, tuoane. Jambo ambalo lilimchukiza sana Baba mbinguni, lilimchukiza sana kufanya urafiki, kushikamana na mashetani. Lakini si hivyo tu, kale kabinti karembo, sikiliza, kabinti karembo, na vijana wa kanisa wanapenda vibinti virembo vinavyovaa ovyo ovyo. Dada zenu walioko kanisani ni najisi, Wanaovaa sketi ndefu wamejiheshimu na nene. Mnawachakachua, mnaenda nje tena, mnaenda kuchakachua, mnachakachua. Wanapenda vimini. Ahabu akapenda kimini, akapenda kimini na shanga nyingi, na shanga nyingi za Yezebeli, na mahereni na mabangili. Mdomo umejaa, mdomo umejaa, umejaa marangi, uso wake umepakawa, umepakawa majivu, uso wake, nywele zake zimefungwa fungwa, zimefungwa fungwa, zimefungwa fungwa. Binti ambaye ana majini mengi sana, Ahabu akamfuata, akamkumbatia, akaanza kumbusu, akaanza kuzini naye siri siri, kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya, wanafanya uasherati. Mpendwa, yule binti akambadilisha imani, akambadilisha imani, akamtoa kanisani, akaanza kuabudu mashetani, akaanza kuabudu mashetani. Ahabu akaanza kuabudu mashetani. Kwa kuwa alikuwa ni mfalme ana hela, akaamua kumjengea huyu binti Mungu wake. Kale kabinti kakamwambia, kwa kuwa mimi nimekuwa mfalme, nimekuwa mfalme, nimekuwa mwanamke wa mfalme, malikia, naomba unijengee nyumba. Akajenga nyumba, akajenga nyumba katika kilima, katika kilima. Mpendwa, mpendwa, ikawa kama ni jambo dogo tu. Ikawa kama jambo dogo tu kupigiwa ramli, kuzindika nyumba, kuvaa shale, kuvaa shanga na mabangili na mahe, ni jambo dogo tu. Kimina suruali, jambo dogo tu. Ikawa kama jambo dogo tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.